Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwambia ukweli, kuna mechi nne zimebaki, mbili za Yanga, mbili za Simba, alafu wanakwenda kukutana, si ndio? Kama mahesabu yangu yako vizuri, Simba anabakisha mechi mbili kabla ya dabi, Yanga anacheza mechi mbili kabla ya dabi, si ndio?
Ndio.
Chukua maneno yangu ninayokuambia, kuna mambo mengi sana yatatokea hapa katikati, na ubingwa unaweza ukaamuliwa mapema sana kabla ya dabi. Chukua chini ninachokwambia, unaweza ukamalizika mapema sana kabla ya dabi.
Ubingwa? Kwa nini?
Sioni Simba ikiweza kupambana na Yanga toe to toe, sioni quality hiyo hawana bado. Sasa hapa naweza nisieleweke na wale mashabiki vindakindaki, lakini kwa wapenzi wa mpira na wanaojua mpira ni nini watanielewa. Tukisema watoke toe to toe, Simba hamwezi Yanga kwa misimu hii mitatu ambayo imepita hapa, Simba hamwezi Yanga, na facts na display zenyewe ni dabi ya nne mfululizo Yanga amemkanyaga Simba vizuri tu bila makando kando, na hii ilikuwa ni ya tano. Simba akala nyoya tarehe 8, tarehe 25 ninakuhakikishia saa 12 kuelekea saa 1 kuna ofisi moja katika hizi mbili, kuna viboko vitatembea kwa viongozi, aidha vya fiziko ama maneno, na kutakuwa na malumbano ya kutisha,
Kisa
matokeo mabovu yatakayotokea kwenye hiyo dabi.
watu watachapwa.
Yani hakutakuwa na namna nyingine. Chukua hii ninayokuambia mimi,
Kwa nini unaipa nafasi kubwa Yanga kufanya vizuri kwenye game hiyo?
kwa sababu ni timu Yanga ni timu bora, ina wachezaji bora, quality ya hali ya juu.
Kwa sababu Simba wako vizuri pia.
Brother, unazungumzia Pacome Pedro Zouzoua, unamzungumzia Max Mpia Nzengeli, unazungumzia Prince Mpumelelo Dube, unamzungumzia Clement Walid Mzize, sijui kama unanielewa. Unamzungumzia Israel Mwenda, unazungumzia Boka, unamzungumzia Khalid Aucho, unazungumzia Mudathir Yahya Abbas, unazungumzia Duke Abuya. Najaribu kuonyesha quality ambayo Yanga wanaihold, sijui kama unanielewa. Lakini mwisho wa siku si wadharau kwamba Simba wana timu ambayo ni dhaifu kiasi hicho, lakini quality ambayo Yanga wanaibeba kimzani ni kubwa kuliko quality ambayo Simba wanaibeba, na iko proven brother, hata kwa namba.
Simba wana Mpanzu,
Mpanzu ni mchezaji ndio,
Budo kajipata, kuna Kagoma,
na hapa ndipo ninaposikitika, na hapa ndipo ninaposikitika. Una Mpanzu, una nani? Wanafunga nini? Wana magoli mangapi mangapi ya watu?
lakini si kile ambacho anakifanya.
Mchezaji mzuri hapimwi kwa maneno, anapimwa kwa namba, anapimwa kwa namba. Sijui kama unanielewa. Hawa wachezaji unaonitajia mimi namba zao ni dhaifu kwa wachezaji leo kutajia. Leo hii unataka kuniambia, unataka kumfanisha nani Mpanzu ama unataka kumfanisha huyu Budo pamoja na Max Mpia Nzengeli kweli?
Wewe hauoni kana kwamba Yanga anamhofia pia Mpanzu, ile kasi yake ya kucheza mpira?
Jamani, ya kukimbia? Kuna kucheza mpira na kukimbia. Mpanzu anakimbia.
Mpanzu
Anakimbia. Angekuwa anacheza mpira angekuwa na magoli ya kutosha.
kile ambacho amekisaidia Simba, kile ambacho ameonyesha uwezo wa kuisaidia Simba kwamba ukiamini
Mbona alishindwa kuwasaidia na Singida Black Stars? Au walikuwa wamechoka?
si mechi moja tu.
Ni mechi moja. Basi ya pili ni hii inayokuja.
Sasa Mpanzu huenda siku hiyo akawa ndo nyota wa mchezo.
Nipo hapa nimekaa na uzuri mmoja, tutakuwa wote uwanjani, nitakukumbusha baada ya mechi. Inawezekana pia mimi na wewe tukawa miongoni mwa watu ambao tutakuwa na kamera zetu kuangalia watu wakichapana viboko pale kwa Mkapa.
Watu watachapana viboko.
Pale kwa Mkapa hapana tosha. Tunaomba tu serikali iongeze ulinzi wa kutosha.
Wewe
Maana wataulizana maswali, kwa nini tulikimbia tarehe 8 na tulichokikimbia tumekuta kwa ukubwa zaidi.
ina maana kwamba hauioni Simba ikipata ushindi hiyo game.
Sioni Simba ikipata ushindi kwenye hiyo mechi. Hili nina uhakika nalo. Sio tu kwa sababu Simba ni dhaifu, quality.
Mbona mchambuzi kana kwamba unajikomenti kwa kiasi kikubwa, una uhakika gani?
Mimi Mimi ni mtu ambaye naujua mpira.
Na ikitokea
Ni maajabu ya mpira yanayotokeaga. Yes, ni maajabu ya mpira ambayo wewe ulikuwa unataka atokee Zanzibar, Simba achukue ubingwa wa Afrika na Berkane kwa quality ambayo Berkane alikuwa nayo, kiungo unamweka katikati Kagoma, na wakati mwenzako ana Kamara.
Kwa nini ni maajabu yale?
Of course ingekuwa ni maajabu.
Huoni kana kwamba Simba ilikuwa na nafasi kubwa, ingekuwa soka nyekundu ile.
Haijawahi kuwa na nafasi kubwa Simba, ni wewe uliipa nafasi kubwa.
Kadi nyekundu imekuwa na athari kwao.
Ndio mchezaji wao na si anaelewa kwani Kagoma kupata kadi nyekundu si marefa hawa tunaozungumzia na Keo tunaozungumzia ndio wanaomlea. Yale ni matunda ya malezi mabovu ya wanaopanga marefa kuwa favor hawa. Kagoma ana kadi nyekundu hata moja kwenye ligi kuu. Kagoma ana kadi nyekundu hata moja kwenye ligi kuu.
Ana.
Mara ngapi amestahili kupata kadi nyekundu zikatumika busara ambazo mnazita nyinyi busara? Matunda yake ndo yale. Mchezaji ameishi katika maisha hayo, psychologically anaamini kwamba hii ni sehemu ya maisha na ni sawa, kwa sababu hapati mtu akumwambia kwa kumuonya na kadi. Kilicho ameenda kuigharimu timu. Kilichotokea ni nini? Timu bora imechukua ubingwa.
Lakini Yanga wana mechi tafu pia, wana mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Tena ugenini.
Hakuna shida. Yanga haijawahi kuwa na mechi nyepesi. Nikumbushe mechi ambayo Yanga imekuwa nyepesi.
Singida.
Kwa kweli ni mechi nyepesi.
Si Singida mpanga kikosi cha pili.
Kikosi cha pili ndio uwezo wao ulipoishia hapo.
Sasa ile mechi ilikuwa ngumu.
Wewe unaona ilikuwa nyepesi?
Nyepesi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga na Singida wanapanga matokeo.
Sio kupanga matokeo, ilikuwa nyepesi.
Nyepesi kwa ajili ya ubora wa Yanga.
Ilikuwa haina ushindani kama ambavyo imetarajiwa.
Haina ushindani kwa sababu ya ubora wa Yanga.
Baadhi ya wachezaji hawakucheza
Ulikuwa unataka acheze nani?
kama kikosi ambacho amecheza dhidi ya timu ya soka ya Simba. Full mkoko.
Ndio wachezaji waliokuwepo, utamwambia mwalimu kwamba wapange wa tofauti. Yaani tofauti ni nini? Unajua kuna kipindi kinafika watangazaji pamoja na wachambuzi tuache kuwa na roho mbaya. Kama mtu ni mzuri mkubali kwamba ni mzuri. Simba alifungwa goli 5, mkaanza kusema oh, hizi timu ni dhaifu, unajua yeye kimepanda kimeshuka, wanafungwa goli nyingi nyingi. Haya, Simba alifungwa goli ngapi? Alifungwa 5. Kwa hiyo alikuwa dhaifu.
Kwa hiyo tuondoke na neno la siku kwamba Simba kama atamfunga Yanga ni maajabu ya mpira tarehe 25.
Tarehe 25 Simba akimfunga Yanga ni maajabu ya mpira.
Asante.
Kwa quality ya wachezaji waliokuwa nayo.
Haya.
Na neno langu la mwisho kwako, tarehe 25. Tarehe 25 kuna viboko vitatembea kwa Mkapa.
Tutaona.
Karibu sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.